Mawasiliano na viongozi wetu waone namna ya kutusaidia ili angalau mizigo mikubwa ambayo watu wanayo ya udhalilishaji wa kucholewa nyumba zao, ya kuuziwa mali zao kwa ajili ya mikopo, kwa kushindwa tu kuruhusiwa kulima, tuone wanasaidiaje kama serikali, walau watu wapunguziwe machungu wakati tunaendelea kuendelea na mazungumzo. Kwa hiyo naomba mniamini, nalifuatilia jambo hili, tutapata majibu. Ingawa wataalamu awali wametuambia hayo ya kitaalamu, lakini na sisi tunaendelea kuiomba serikali iwaone na nyinyi wenzetu ambao maeneo hayo mawili la Mlonga kule Madibila na hapa Mnazi, kuona ni namna gani tunaweza tukapata fursa ya kulima kipindi cha mvua. Sawa ndugu zangu, lakini swala la GN tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wapole, tuendelee kumuomba Mungu na tumuombee Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kulisemea, na mimi kama kiongozi wenu mliyenitanguliza mbele kwa dhati kabisa, na nimekuwa nikisema hadharani, sikubaliani nalo. Kwa msimamo wangu uko wazi, wala sijapepesa macho. Sikubaliani nalo kwa sababu ninaona tunazo njia za kuwezesha kulimaliza tatizo hili bila kuwasumbua wananchi. Kwa hiyo naomba mniamini kama ninyi ambavyo matumaini yenu yako hivyo, na mimi kama mwakilishi wenu nimeendelea kuliongea hivi na nitaendelea kuliongelea hivyo hadharani na sirini, kwamba kuwahamisha watu sidhani kama ni suluhu kwa mustakabali wa Wanambarali, sidhani. Kwa hiyo nimeendelea kutafiti na nimeendelea kutoa ushauri wangu kwa serikali. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa watulivu madam bado tupo. Kwa wale mlioanza kuruhusiwa kulima, tulime kweli kweli. Mheshimiwa Rais ameturuhusu kulima, si ndio? Yale maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameturuhusu, wakati tunaendelea kuwafuatilia na wenzetu wengine, sisi tuchape kazi. Tuchape kazi. Tulime, tuzalishe kweli kweli. Hayo mengine tutaendelea kuongea na serikali. Madam bado tupo, si tuendelee zetu dua tu. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais.